Spika Ndugai ameyasema hayo leo bungeni kwenye mkutano wa 18 kikao cha 4 baada ya kujadiliana jambo la dharura kwa hoja iliyotolewa na mbunge wa Siha Dr. Godwin Mollel la kutaka kujua uhalali wa Mheshimiwa Zitto kuandika barua ya kuzuia hela hizo ambazo zingeenda kusaidia wanafunzi wote nchini.
Mwenzetu anazunguka dunia na kumekuwa na tabia ya wengi kuzunguka kusabotage taifa ile kiuchumi na wakati mwingine kutuathiri kiusalama.
Ni kweli kwamba serikali imekiri Zitto kasababisha fedha tumenyimwa? Hoja za Zitto ni za uongo? Ni kweli kwamba rais hajasema fedha yeye hawezi kusomesha watoto ambao na mimba?
Asante sana. Muangalie, mkiona kuna ujinai katika jambo hili basi muweze kuchukua hatua. Sisi kama wabunge na bunge tuna rejista kwamba kwa kweli hatujafurahishwa na mwenzetu, abadilike tabia.
Mheshimiwa Spika, maelekezo yako Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imeyapokea na tutalifanyia kazi kwa mujibu wa sheria zilizopo.
Hivi karibuni Mheshimiwa Zitto ameonekana akihojiwa na vyombo vya habari vya kimataifa na kuweka katika mitandao yake ya kijamii kuhusu mkopo huo ambao yeye anasema hauna manufaa kwa baadhi ya vipengele kwa wanafunzi. Siku za hivi karibuni Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako alisema serikali imeomba ufadhili wa fedha kutoka Benki ya Dunia kwa ajili ya mradi wa kuimarisha elimu ya sekondari ambapo fedha hizo bado hazijatolewa na benki hiyo, na kama fedha hizo zikitolewa zitakwenda kupanua shule kongwe 50 na kuwanufaisha wanafunzi zaidi ya milioni 6.
Serikali ya Tanzania imetengeneza mradi huo baada ya kufanya tafiti, baada ya kushirikisha wanafunzi wenyewe, watoto wa kike, wa kiume, tumeshirikisha wazazi, na mradi huu tumeutengeneza sisi, lakini taratibu za miradi ya Benki ya Dunia ni lazima pia kunakuwa na masuala ya majadiliano.
Nikiripoti kutoka mjini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV saa 1.